Sikia jamani, cha muhimu hapa mimi naona ni muda mrefu sana pako kimya tokea tutege ule mtego. Sasa naona bora nijaribu kwenda nikatazame kama pako salama, au nyinyi mnaonaje?
Mwiba, mimi naona kwanza usubiri kwanza, maana sehemu yenyewe pale haieleweki. Unaiona? Tusubiri subirie kwanza kidogo. Au unasemaje?
Kiukweli mimi nasapotiana na Maida. Kwa sababu ukisema wewe Mwiba uende itakuwa sio vizuri. Mimi ndo niende.
Sikizeni niwaambie. Kama Mwiba wetu tulia. Mimi niende na Janet au Janet abaki niende na Maida. Yaani hapa bora tukamwangalie, saa nyingine ameshakufa.
Sawa Asha, lakini sasa mimi nilichokuwa nakiona kwamba usiende na Maida, Maida ni mwoga, bora uende na Janet.
Basi sawa, Janet
Jipitieni huko, kwenu waangalifu lakini.
huko eh.
Janet tumempoteza katika mazingira magumu sana. Sasa sijui Janet sasa hivi atakuwa yuko wapi. Yaani mimi nimechanganyikiwa na nimekata tamaa, natamani hata nijiue tu, bora na mimi nijiue kabisa au niuawe.
Usiseme hivyo Mwiba. Usijaribu kufanya hivyo kabisa. Sasa ukijiua mimi nitafanyaje?
Basi. Kwa sababu wakati tuko sisi wenyewe watatu tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunatafuta njia ya kuweza kutokea darajani ili tupate msaada wa kurudi nyumbani. Lakini Janet hatukumpata tena.
Tusirudi nyumbani mpaka tumpate Janet. Janet yuko wapi? Janet.
Basi.
Janet yuko wapi? Yuko wapi Janet Mwiba?
Unaona kama miguu ya mtu ile pale?
Mungu wangu tusaidie.
Usiongee chochote. Usiongee chochote. Usiongee chochote. Usimuue! Usimuue.
Wewe sijua ya Mungu akawa na nini. Inawezekana akawa bubu huyu. Wewe unamwonaje? Sasa kama huyu ni sawa. Au unasemaje?
Ni sawa, lakini sasa ujue hizi staili anazokuja nazo sasa zinaleta nani? Tena. Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Lazima nizungumze ukweli, afu nazungumza kiutu. Mtu inabidi aongee. Mimi nakwambia Maida, huu poli ni kubwa, na mimi niko nawaambia watu huku kuna watu wamekufa kwenye ile poli, watu wamekufa kwa kweli ujue. Huku hakuna njia, huku hakuna njia, huku hakuna njia. Tutaenda na huyu mtu aongei. Huyu mtu tutafanyeje hapa?
Anko siongee, kwani wewe ndio nani? We kaka.
Wewe mtu gani uongei bwana? Haongei, kwa nini haongei?
Subiri wewe, subiri kwanza. Kaka. Hivi jamani, mbona mimi namuogopa kwa yaani uko tofauti sana na mimi. Au ni mtu mbaya?
Huyo sio mtu mbaya, huyo ni mtu mwema. Huyo ndo alokusaidia, muulize hata Maida.
Huyo ndio aliyekusaidia.
Eh.
Mtu mzuri.
Eh.
Kaka watu ndio aliyenisaidia.
Sasa
Angekuwa mbaya asingenisaidia.
siwafichi yani, mimi nawaambia tuna wakati mgumu sana. Yaani tuna wakati mgumu sana katika huu msitu. Kwa sababu mtu ambaye sisi tunamtegemea tusaidie, hajisikii, hajui tunatakiwa sisi tufanye nini, haelewi chochote. Kwa hiyo sasa sisi tusitegemee kama huyu mtu atatuonyesha njia, hapa tunapotea.
Mimi naona tujaribu tu kumuongelesha hivi, maana hatuna jinsi. Mimi mwenyewe hapa nilipo na njaa kweli, yani siwezi hata kutembea tena.
Basi tutumieni ishara ambayo anatumia yeye ili tumuulize, ili tujue jinsi gani tunaweza kufika darajani.
Bora mkijeni. Bora. Bora. Tuna njaa yani, sisi tuna njaa, unapotuona hapa tumechoka. Njia tujua hapo tunakuongelesha sasa uongei. Tutafanyeje? Na huu msitu ukiangalia ni mkubwa. Sisi tuna njaa, tuna njaa unapoona tuna njaa. Sasa unaenda wapi?
Jakatuua huyu.
Kweli huyu kweli yani ni kumwangalia sana kwa sababu yani sisi tuna kazi kubwa sana katika pori.
Samahani, unaitwa nani kama utojali?
Brown.
Huyo ni nani?
Ni hadithi ndefu sana, na kila ninavyozidi kufikiria napata machungu makubwa sana.
Kwani kilitokea nini?
Kutokea tatizo kubwa sana. Nilikuwa na mchumba wangu, tulikuwa tunatoka siku moja. Katika lile daraja tulipofika, huu ndio mkasa unanifanya niwe katika msitu huu. Hakuna lolote jingine.
Maida. Maida, Maida. Anaongea.
Anaongea?
Eh.
Sio
Anaongea huyu bwana.
Sikiliza, sikiliza.
Tulia, tulia, tulia. Wewe unaongea.
Sikiliza basi kwanza.
Nini? Sisi tunahangaika kumtafuta mtu anaua watu. Eh?
Hata sisi tukigombana huku itakuwaje?
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Brown. Ila nikwambie kitu kimoja. Sikiliza tena kwa makini. Mimi mwenyewe ni muoga kuliko mnavyofikiria. Mshanifahamu? Sio mnaona tu hivi mnakuja kunifunga funga kama unanifunga kamba ili iweje sasa? Na kama nyie wajanja, naachana na nyie. Mambo gani haya? Wewe unanifunga mimi kamba?
Unajua ni sisi. Hapa wote si waoga.
Sema sio hivyo bana.
Sasa ndio maneno. Mimi nataka kuchanganya mkajua huko.
Sio hivyo bana.
Hamna.
Sio hivyo kabisa.
Ungefanyaje?
Sababu unajua nini Maida? Sisi wote tulikutana huko. Maida amekutana huko. Watu jui muuaji mpaka sasa hivi tujakutana naye face to face kwamba muuaji ni nani.
Lakini mimi mmoja ningekaa na nyie siku zote, mimi mmoja ningekaa na nyie.
Ulikuwa uongei sasa.
Siongei na sababu zangu.
Lakini kweli mimi
Siongei na sababu zangu. Sasa tukutana na nyie si wajui tukaanza kuongea. Tuongea nini? Mimi mwenyewe uoga kichizi yani.
jamani, kaeni hapa tujali tuondokaje ndani kama tunategemea nyie wanaume.
Ila siku nyingine isitokee kitu kama hii.
Jembe. Yule ni nani pale? Sasa nataka kuwa tukaeni Hapa hapa ili tujue kabisa yule ni nani, kama sio mtu yule aliyosimama pale.
Sio kama ni mtu.
Mimi
Sio kawa ni mtego. Maana siamini kama jamaa amekufa.
Basi tujificheni jamani, tusije.
Mimi kaeni hapa sababu mtapata shida kwenda kukimbia. Mimi na Brown tuondoke twende pale tukaangalie ni nini, alafu then kama patakuwa pako fresh tunakuja kuwafuata.
Sikilizeni, msitoke. Msitoke, tulieni hapo hapo. Chochote kitakachotokea pigeni kelele.
Brown, tusipoteze muda.
Chini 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 hapo.
Unajua sio ficha, yani hii issue sio tusichukulie kabisa masiara, kwa sababu kinachonishangaza mimi unajua, huyu wa safari hii huyu anakimbia kama kibelenge. Kikweli yuko na yule tulompiga lungu pale aliozimia, sijui alikufa yule. Huyu ni yani mimi cha kushangaza kwamba kwenye miti anapiga.
Sikiliza wewe, nikwambie kitu kimoja. Unajua hapa tulipo sasa hivi hakuna chochote cha kufanya. Tutafuteni njia daraja lilipo. Likipatikana daraja na sisi ndio kupona kwetu. Nawaambieni tukiendelea kukaa hapa tutaondoka wote, mmoja badala ya mwingine.
Jamani, mi naona tupange mipango ya mashambulizi tuweze kukabiliana na hii hali. Maana inavyoonekana hayuko mtu mmoja wala wawili humu ndani.
Wako wengi, wako wengi sana tena. Afu kila siku sikiliza kuja show mpya mpya kila siku.
Inabidi tuweni makini.
Wewe. Oya. Wewe unataka nini kwa sisi? Sio watu mpaka tunaua sisi. Na sisi tunataka kutuua nini? Ongea basi. Unataka nini? Nasikiliza kwa ufahamisho wako. Nakuonyesha kitu mbele ya macho.
Wakati wetu sisi kurudi nyumbani sasa umefika. Lakini sasa inabidi tufanye kitu kimoja cha maana. Kwanza huyu mnyama huyu tumkamate na sisi tumuue ili iwe mwanzo na mwisho. Unaona bana, watu darajani wapite kwa usalama zaidi. Umeshanielewa sijui?
Na mimi pia nataka kufanya hivyo hivyo. Unajua ni kwa nini? Hata mtu mwingine atakapokuja kupita baadaye asipate matatizo kama aliyotukuta sisi. Tumeteseka sana. Sana yani. Unaona?
Kweli jamani, hapa cha muhimu kinachotakiwa tuweni waangalifu. Yule mwenyewe sijui tuliyemuua sijui ni ndugu yake, hata sielewi ni nani. Daraja lenyewe lile pale tushaliona. Kwa hiyo inapaswa tuwe waangalifu sana. Muuaji mwenyewe hapa kila tukikaribia kufika kwenye daraja anaonekana.
Na hii mitego tuliitega itasaidia. Au mnasemaje? Twendeni, twendeni.
Hamna kuweka kama.
Sasa Brown, unajua sisi ni wanaume. Umeshanielewa jembe? Yaani hapa sisi bila kufanya maamuzi magumu tutapotea hapo mbele.
Alafu hatujui nini anachokipanga sasa hivi mpaka sasa hivi. Yaani hatujui juu yetu. Sasa cha msingi Maida na Janet wabaki hapa.
Sawa.
Alafu mimi na wewe tuende tukacheki kila kona. Sawa? Nyie sikilizeni. Bakini hapa tulieni. Sawa? Twenzetu.
Jamani. Yaani huyu muuaji anatakiwa apatikane mara moja. Yaani awe hai au awe amekufa. Tumeshachoka. Mwida,
Mwambeni kitu kimoja. Acheni mimi nionyeshe nyinyi njia ya kurudi nyumbani.
Unamaanisha nini?
Acheni mimi nijitoe mwanga.
Hapo hapo Brown. Yaani tumempoteza Maida. Tena tuje tukupoteza na wewe.
Nimechoka, nimechoka. Nimechoka kila siku hivi nimechoka.
Brown, utapofanya hivyo utakuwa umekosea. Kinachotakiwa Brown ni sisi tushikamane, tujue huyo muuaji kampeleka Maida wapi na kwa nini anafanya vifo hivi bila sababu maalum. Haiwezekani.